Muda wa kafyu ya kutotoka nje usiku umeongezwa kwa miezi mingine 3 huku serikali ikiendelea kuchunguza hali ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Akitangaza masharti mapya ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta alionya kwamba nchi hii bado imo kwenye hatari ya maambukizi zaidi ya virusi hivyo licha ya kupungua kwa kiwango cha maambukizi. Serfine Achieng Ouma na maelezo zaidi ya masharti mapya huku shule zikifunguliwa hapo kesho.
Tarehe 4 mwezi Novemba mwaka uliopita, wakati wa hotuba yake ya 13 kuhusu hali ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza masharti kadhaa za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Baada ya kumalizika kwa siku 60 tangu kutangazwa kwa masharti hayo, rais anasema ugonjwa wa COVID-19 ungali tisho la kiafya na maisha ya Wakenya, na akaongeza muda wa baadhi ya masharti ya kukabiliana na msambao. Rais aliagiza kafyu iongezwe kwa siku 60 hadi tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu. Itaendelea kuwa kati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri kila siku. Maagizo kuhusu mikutano ya kidini kuendeleza kuzingatiwa, huku waandalizi wa mikutano yote ya kidini ya ndani ya majengo isipokuwa ile ya harusi au mazishi wakitarajiwa kuzingatia masharti yaliyotolewa na baraza la madhehebu mbalimbali. Shughuli zozote na mikusanyiko ya watu ambazo huenda zikachangia kusambaa kwa virusi vya korona, ikiwemo mikutano ya kisiasa, pia zitaendelea kusimamishwa kwa siku 60 isipokuwa mazishi na harusi, lakini sharti idhinishwe na kuhudhuriwa na watu wasiozidi 150. Shughuli zozote za usiku kuendelea kupigwa marufuku. Rais amewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ya kuvalia barakoa, kutokaribiana na kunawa mikono mara kwa mara. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine Achieng Ouma.